Ya, karibu tena katika chaneli yangu ya Chusow Chapaa. So leo nimekuletea review ambayo kuna beat nisha kupost hapo nyuma inaitwa Vibe. So leo nimekuletea review yake, jinsi nilivyopiga na nilivyoweza kupanga beat yangu mpaka ikawa imeisha. So bila kuchelewesha muda, twende tuone vitu nilivyopiga. Kitu cha kwanza kabisa nilianza na super quarter. Mimi huwa napenda sana kuanza na vimelody kidogo ili nipate vibe. So kitu cha kwanza nilianza na super quarter. Super quarter yenyewe nilipanga kama namna hiyo unavyoweza kuona hapo. Sound yake ilikuwa ina sound hivi. Yeah, after hapo nikaja nikapiga kitu kingine nitumia Purity. So yenyewe nayo ilikuwa ni jazz guitar. Ya, sound yake nayo ili sound hivi. So after hapo nikaja nikapigia kodi zangu, nitumia expand, expand 2, expand 2. So kodi zangu mimi nipiga level ya kawaida tu sound hivi. Ya, hizo ndo zilikuwa kodi zangu. So after hapo nilipopiga hizo kodi nikaja nikapiga blast moja hivi, nitumia Nexus. Ya, nitumia Nexus analog blast 2. So yenyewe nilipanga hivyo, sound yake ikawa na sound hivi. Ya, hiyo ndio ilikuwa sound yake. After hapo nikaja nikapiga hii hapa, hii nilitumia kwenye leads hapo kuna hii soul lead. So hii nilitumia, nilipiga namna hii hapa. Ya, nikaona mziki wangu unakuja. So after hapo nikaja nikapiga hii, nilikopi kutoka kwenye ile ya kwanza. So hii ni copy kama limba fulani hivi. Ya, unaona kuna ladha inakuja hapo. So after hapo nikaja hizi ni chanti ambazo ni chanti za kudownload. Ya, hizo nazo niliweka. So after hapo nikaja nikapiga scratch au global unaweza kuita. So hii scratch iko na sound hii. Ya, hiyo ndio ilikuwa scratch yangu. After hapo nikaja nikapiga hivi vigoma hivi. So nilipiga vigoma kwanza. After hapo nilipomaliza hiyo scratch nikaja nikapiga vigoma. Konga hii nitumia hii konga ndo nitumia kama zikawa kama bass fulani nipigia chini sana. So ukisikiza utaona zina sound hivi. Ya, hizo nikaja nikapiga tena konga nyingine. Konga nyingine hii ili sound hivi. Ya, hiyo ndio ilikuwa sound yake. So after hapo nikaja nikapiga tena bass nyingine hii. So hii bass nayo ili sound hivi. Sorry. Hii nimeirudia. Na bass nyingine nayo nilipiga. Ya, nilipata wapi? Ya, hii hapa nimeipata, hii hapa hii. Ya, hiyo ndio ilikuwa bass yangu nyingine. So nikaja nikapiga kitu fulani kwenye Purity hapa. Kuna hichi kitu hapa. Yep. So nilipiga hiyo sound yake ilikuwa sound hivi. Yeah, so after hapo nikaja nikapiga tena Nexus, hii ni Nexus Dance Piccolo. So Dance Piccolo nilipiga katika level ya kawaida tu. Yeah, nilipiga hivyo. So after hapo nikaja kamaliza na kuna hii hapa ililia kama bridge fulani hivi. Hii ni changanya Morphine pamoja na saxophone, saxophones pamoja na Morphine. So sound zake ukisikiza kwa pamoja inakuwa ni sound ya ndivyo hivyo nilivyopiga. So kuna hizi effect kama hii drum ya hapa, hii drums hii ni ya hii niliwekea effect tu hapa kwenye cross beat. So kama ulifuatilia, kuna tutorial nilifundisha jinsi gani ya kuweka automation. So kuna huu mzuka nao niliwekea automation kidogo. So ukisikiliza utaona sound hiyo. Yeah. So mpaka hapo nahisi nikawa nimemaliza beat yangu yote, ikawa imeisha. Hakuna kingine nilichoweza kupiga, ndio hivyo. So unaweza ukaisikiliza kidogo beat yangu.
Chuso, Chuso, Chuso.
Yeah, hiyo beat ndo nilivyopiga. So we kama utakuwa mgeni katika channel yangu, usisahau kusubscribe channel yangu, kucomment, kulike na kushare ili nipate nguvu ya kuendelea kutengeneza kazi zingine. So kwa mahitaji ya sample utanicheki hapo. Yeah, thanks for watching, thanks for listening me. God bless you. Same.